Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Kisa cha rubani aliyeiba na kutoroka na ndege ya kijeshi ya Iraki. Kuanzia mwaka wa 1952 mpaka mwaka wa 1963, Isser Harel alipata kuwa bosi mkuu wa mashirika yote ya Shin Bet, idara ya usalama wa ndani ya nchi, pamoja na Mossad, idara ya ujasusi wa nje ya nchi. Mwanzoni mwa mwaka wa 1963 alipata mbadala wake aliyeitwa Meir Amit. Kwa siku za mwanzoni, Meir Amit alikuwa hakubaliki sana na majasusi wa Mossad waliokuwa tiifu kwa Harel, ila baada ya mwanzo mgumu ulioanza kwa kukosa ushirikiano na uaminifu, alifanikiwa kujenga ushawishi katika uongozi ndani ya taasisi ya Mossad. Hata wale ambao hapo mwanzo walipinga kwa nguvu zote yeye kuwa bosi mkuu wa Mossad akichukua nafasi ya Harel, walianza kumheshimu, kumkubali na kumpenda. Meir Amit alifanikiwa kuja kuwa bosi mahiri wa operesheni zote za Mossad nje ya nchi. Chini ya uongozi wake pamoja na bosi wa kitengo cha ujasusi cha jeshi Aharon Yariv, kwenye miaka ya 1960 S, idara za ujasusi za Israel zilipata mafanikio makubwa sana ya kukumbukwa. Moja kati ya mafanikio haya ilikuwa ni ushindi wa vita vya siku sita mnamo mwezi Juni mwaka wa 1967 pamoja na wizi wa ndege za kivita iliyotengenezwa na nchi za muungano wa Soviet MiG 21. Punde tu baada ya kutoa ubosi wa Mossad mwaka wa 1963, Meir Amit aliomba ushauri wa mawazo kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu wa kijeshi ili kuweza kumsaidia kuunda malengo makuu ya Mossad na kuwauliza ni yapi wanahisi Mossad inaweza kuchangia katika ulinzi wa taifa la Israel. Jenerali Mordecai Moti, kamanda wa kikosi cha anga cha jeshi la Israel mwaka wa 1963, alimwambia afanye juu chini wailete ndege ya kisasa wakati huo MiG-21 katika ardhi ya Israeli. Ni ngumu sana kufahamu kama Moti aliamini kuwa misheni kama hiyo inaweza kutekelezeka. Ezer Weizman ambaye alikuja kuwa kamanda wa jeshi la anga kutoka kwa Hodi alipata kumwambia Amit kitu hicho hicho punde tu kabla vita ile ya siku sita kama ingewezekana. Mkasa unaanza sasa. Mikoyan Gurevich almaarufu kama MiG-21 ni moja kati ya ndege za kisasa zaidi zinazokimbia kwa kasi kuzidi sauti kuruka kutoka nje ya anga la Urusi. Bado inashikilia rekodi ya kuwa ndege inayotengenezwa kwa wingi zaidi katika historia ya tasnia ya uundaji wa ndege za kasi, na imetumiwa katika takriban nchi 60 na katika mabara manne. Sifa kubwa ndege hii ni kwa kwamba ilikuwa na uwezo wa kubebesha makombora mazito na ya masafa marefu. Katikati ya miaka ya 1960, MiG-21 ilitumiwa kwa wingi sana na nchi za Mashariki ya Kati katika migogoro yao. Vikosi vya anga vya nchi kama Misri, Syria pamoja na Iraki walitumia sana ndege hizi hususani kwa mashambulizi dhidi ya Wazayuni. Kwa kipindi cha muda mrefu sana jeshi la anga la Israel lilipambana kupata kwa kuiba ndege hiyo ya MiG-21 ili kuweza kudadavua uwezo wake katika uwanja wa vita pamoja na udhaifu wake, pamoja na kupata kujua ni mbinu gani hutumika na majeshi adui katika kupambana wakiwa na ndege ya aina hii. Idara ya ujasusi ya taifa hilo la Kizayuni Mossad walipewa jukumu zito sana la kuipata ndege hiyo kwa udi na uvumba katika mpango wa asili sana uliojulikana kama Operation Diamond. Katika jaribio lake la kwanza, jasusi wa Mossad aliyejulikana kama Jean Thomas aliyeishi nchini Misri alipokea amri ya kutafuta rubani ambaye angekuwa tayari kutoroka na ndege na kuipeleka Israel kwa kuhongwa kiasi cha pesa cha karibia dola milioni 1 za wakati huo mwaka wa 1966. Misheni hii haikufanikiwa kwa vile rubani yule wa ndege za jeshi la anga la Misri alitoa taarifa mapema kwa vyombo vya usalama vya nchi yake mpaka ikapelekea Thomas kukamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kufanya upelelezi ndani ya ardhi ya Misri ama ardhi ya mafalao. Jaribio la pili la kuiba ndege hiyo ya MiG-21 kwa safari hii lilifanyika nchini Iraq, lakini pia halikufanikiwa kwa sababu mpelelezi wa Mossad aliishia kupigana na Marubani wawili wa jeshi la anga la Iraki wakati akijaribu kuwanyamazisha baada ya kuwa walikwisha kukataa kutoa ushirikiano wa dhati katika mpango huo. Mnamo mwaka wa 1964 taarifa zilipatikana kutoka kwa mzayuni mzaliwa wa Iraki zilizopelekea Mossad kufahamiana na rubani aliyejulikana kama Munir Redfa, ambaye alikuwa akichukizwa na ukweli kwamba yeye kuwa na background ya Ukristo ndiyo kunakofanya washindwe kumpandisha cheo katika jeshi la Iraq. Serikali ya Israel ilimpa Redfa kiasi kikubwa sana cha pesa, uraia wa Israel kwake pamoja na familia yake, pamoja na ajira ya kudumu. Katika mkutano wa siri baina yake na maofisa wa Kizayuni uliofanyika Ulaya, walipanga mikakati madhubuti ikiwa ni pamoja na kwenda Israel kutembelea uwanja wa ndege wa kijeshi ambao ungetumika kutua ndege hiyo ya wizi. Ilipofika tarehe 16 Agasti mwaka wa 1966, Redfa alipata fursa ya kutoroka na ndege. Alikuwa katika mazoezi ya kawaida ya kuruka, ndege ikiwa ipo na mafuta full tenki, jambo ambalo lilikuwa haliruhusi kwa ndege kujazwa mafuta full ikiwa katika mazoezi. Ndege ilipita kaskazini mwa Jordani ikiwa katika kasi ya ajabu. Redfa alitoka kutoka katika njia kuu ya ndege kama ilivyopangwa katika mazoezi. Ndege mbili za jeshi la Jordan ziliruka kuifuata MiG-21 ambayo ilikuwa ikiruka katika spidi ya ajabu tena juu kabisa kama futi takribani 30,000, kiasi kwamba kuikamata kwa ndege za Jordan ikawa haiwezekani. Makombora ya kutungulia ndege ya Jordan yote yalizimwa, kisha MiG-21 ikavuka anga la Jordan bila utata wowote. Ndege hii ya wizi ilipokuwa ikikaribia kuingia katika anga la Israel, ilipokelewa na ndege ndogo mbili. Ndege hizi zilikuwa ndogo sana, zilikuwa ni ndogo lakini zilikuwa na nguvu sana, ama nguvu kubwa. Zilikuwa ni ndege za Israel aina Mirage 3 ambazo zilimsindikiza mgeni wao kwa utaratibu kabisa mpaka katika uwanja wa ndege za kijeshi wa Hatzor. Baadaye sana rubani mwizi Redfa alikuwa akisema hadharani kuwa alitua na ndege ikiwa na mafuta kidogo sana. Kuibwa kwa ndege ile kulizua mijadala dunia nzima mpaka Tanzania, huku serikali za Urusi pamoja na Iraki wakitaka ndege hiyo kurudishwa mara moja. Serikali ya Israel walikataa kata kata agizo hilo la kurudisha ndege. Ndani ya wiki chache ndege hiyo ilirushwa tena angani katika mazoezi ya kijeshi ili kuipiganisha na ndege ya jeshi la Israel aina Mirage 3 pamoja na kuwafunza marubani wa IDF namna ya kupambana na ndege za Waarabu za namna hiyo aina MiG-21 wakati wa vita. Wakaja kugundua kwamba MiG ilikuwa ni ndege nzuri sana katika mapambano ya anga za juu sana, pia ni rahisi sana kuirusha angani. Pia wakaja kugundua baadhi ya madhaifu ya ndege ile. MiG-21 ikaja kupakwa rangi ya mistari miekundu pembeni mwake ili waitofautisha na ndege za adui wakati wa mapambano, na ikaja kutumika wakati wa vita vya siku 6 kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Baadaye pia ndege ikaja kuvunjwa vunjwa na kumong'onyolewa yote, kisha kufanywa analysis ya kina zaidi. Tukio hili lilionekana ndilo la mafanikio zaidi kwa Mossad kwa vile walifanikiwa kuvunja vunja ndege sita za maadui aina MiG wakati wa vita na Syria, wakati ndege yao aina Mirage 3 ikitoka bila kuchubuka hata kidogo. Israeli wakaja wakaipeleka ndege ile kwa mabwana wao Marekani mwaka wa 1968, jambo ambalo lilipelekea Marekani kuwapa Israeli ndege mpya na ya kisasa aina Douglas F4 Phantom. Hii ni HMG.